Anayesema nanyi ni Askofu Robert wa kanisa la Kanani Bible Church Tanzania. Na tumerudi baada ya ziara yetu ya Burundi kwa kishindo kabisa, na Mungu amekuwa mwema akionekana katika kuponya, katika kulipeleka neno la kweli, na hata tumeuwasha moto Burundi kiasi kwamba wenyeji wetu wanatutafutia kiwanja na kufungua kanisa hili Burundi. Namshukuru sana Apostle Ndailagishe Stefan. Namshukuru pia Apostle Sindakile Daniel wa kanisa la Eden na kadhalika. Kote wamekuwa na shauku. Nafikiri mwezi wa 12 tutakuwa na Warundi wengi mahali hapa. Tumepata mialiko ya Congo Republic, inaitwaje DRC, Democratic Republic of Congo. Tutakuwa huko sehemu za Bukavu pamoja na Goma na Uvira. Makofi na vigelegele. Nafikiri huko tena baadaye tutajipanga sawa sawa. Mwakani tuna ziara ya Nairobi. Tuna ziara nyingi sana ambazo Mungu amefungua milango kwazo. Lakini baada ya harakati za Burundi sasa ni Amerika. Tutakuwa Amerika kuanzia tarehe 12, tutakuwa maeneo hayo ya Amerika na kuanza kazi kwa muda mrefu kidogo. Tutakuwepo kule kwa muda mchache kabla ya semina, tutakuwa tumerudi hapa. Na nichukue nafasi hii tena kwako unayenitazama kwa YouTube, uko Amerika ama uko sehemu yoyote karibu na Amerika na unataka kuja kwenye mkutano huu utakaofanywa Amerika na Askofu Robert katika maeneo mbalimbali, majimbo mbalimbali ya Amerika, nikutangazie kanisa la Philadelphia Community Church likiongozwa na Askofu Martin Kilima na wengine wasaidizi wake akina Simoni, Nonobert, Raphael na Ezekiel, wameandaa mkutano maalum wa kwenda kuzunguka majimbo mbalimbali. Tutatua Chicago, tutakuwa Iowa, tutakwenda Colorado, tutakwenda St. George, lakini na maeneo mengine majimbo mbalimbali ya Amerika tutayazunguka. Kwa hiyo tutakuwa huko kuanzia tarehe 12. Pastor Robert atakuwa Chicago, atalendi ama atatua Chicago. Atakuwa Amerika tarehe 12 katika majimbo ambayo nimeyataja mwezi wa 9 Septemba. Kwa hiyo wale wenye kutaka kufika, Askofu Robert afikeje kwako? Anawezaje wewe kufika eneo husika? Sasa ni rahisi, unapiga simu za wenyeji wangu, wao watakupa maelekezo yote. Amen. Unapiga namba za wenyeji wangu, wao watakupa maelekezo yote. Na hizo namba ni hizi zifuatazo. Utapiga simu zifuatazo, utapata maelekezo husika. Makofi na vigelegele. Baada ya hilo, tunayo kila sababu ya kumshukuru Bwana. Tunaye Ndugu yetu hapa ambaye ameishi Ujerumani kwa muda mrefu, tunamuita Mjerumani, Mr. David. Tafadhali njoo mbele David. Huyu baba amekuweko hapa akija kwa maombezi, amefunguka, amepona, sasa anatuaga, anarudi Ujerumani. Na anakwenda Ujerumani kuandaa ziara ya Mchungaji Robert Ujerumani. Akiwepo yeye ni Mjerumani sasa, ameenda kule tangu mwaka 73, kwa hiyo anaongea Kijerumani kama vile anaongea Kiswahili. Ni kweli? Kijerumani unakiongea?
Na Kiswahili vile vile nakiongea.
Kijerumani unakiongea? Hebu kiongee tusikie. Salimu tu kanisa.
Ja, ich grüße euch von Berlin. Und ich hoffe, nächstes Mal, wenn ich komme, dann wir werden zusammen auch wieder singen und essen.
Makofi na vigelegele. Hebu mpe mic, mpe mic. Hebu waambie Wajerumani kwa Kijerumani kwamba Pastor Robert atatua huko Ujerumani.
Ja, wo ich bin jetzt, ist hier in Tansania, Bukoba, Kagera. Und
Bishop Robert.
Bishop Robert will gerne auch in Berlin oder eine andere Stadt in Germany kommen und heilen. Also wir sagen auch willkommen.
Haya, makofi na vigelegele. Chukua mic. Kwa hiyo amekaa Ujerumani, ameoa Mjerumani, anaelewa Kijerumani kama anavyoelewa Kiswahili. Ni Mjerumani. Lakini yuko dada moja anaitwa Salome, naye ni Mkenya, naye ni Mjerumani, ameolewa na mzungu wa Kijerumani. Hawa sasa wanashirikiana kuandaa ziara ya Mchungaji Robert. Nafikiri baada ya Marekani nitawapa tena tangazo lingine linalofuata. Kanaani Bible Church hiyo Ulaya. Ndio. Vile vile kuna maandalizi Uingereza kwa ajili ya ziara ya Kanaani Bible Church ikiongozwa na Askofu Robert. Kuna ziara Australia kwenye maandalizi. Hivi ninavyozungumza sasa tutakuwa tunazunguka tu dunia nzima. Tulianza kama kijiti cha njiti, lakini tunateketeza msitu mzima. Wale ambao hawaamini, omba msife, mtayaona haya kutoka Migombani Kishao mpaka Amerika. Kwa misingi hiyo nitoe changamoto kwako. Mzee huyu amekuja, amefunguliwa matatizo yake aliyo nayo, anayo furaha. Tumeenda naye Burundi, amezunguka, amepata faraja kubwa sana. Kesho tunaenda kumbatiza kwenye maji tele. Lakini amekuwa ni pati na Wakanani, ni mshirika wa Kanaani Ujerumani. Amesema yeye ni mshirika wa hapa, anatufata sisi muda wote, na maombi yake ana vitu vikubwa tutaenda kufanya kabla Mungu hajamtoa ama hajatutoa. Kuna wale wabibi walikuja mbele hapa, Makatalina na mwenzake Makatalina, aliwaona akasema, Mungu wangu, kama ulivyojifunza. Maana siku nilifundisha nikasema, ukiwasaidia watumishi wa Mungu unakuwa umemsaidia Mungu, unamkopesha Bwana. Lakini ukisaidia maskini walioko barabarani, hela yako kama unapoteza tu. Hakuna malipo zaidi ya asante. Mungu atambui, yani maskini mbele za Mungu sio vilema. Maskini mbele za Mungu ni wale wasiookoka. Yatima ni wale ambao wameokoka, wako hawana namna ya kusaidiwa. Ukiwasaidia wale walokole, ndio Mungu anajua hapa umenisaidia mimi. Lakini wa barabarani hawa hakuna Mungu atakachokupa chochote cha ziada. Utapewa asante tu na wanadamu wa kawaida. Huyu alipoona akasema, mimi nahitaji watumishi wa Mungu hawa, Mungu anipiganie. Akatoa 400,000 kwa ajili yao. Lakini Kafanya mengi na mengi, na wengine ni washukuru waliotoa suti kwa ajili ya mchungaji, wengine kwa ajili ya kwaya, kwa kuwatazama tu kutokea hapa, makubwa yametendeka. Bwana akubariki sana. Hebu waage hawa wa Tanzania kwa Kiswahili sasa, waambie wewe unaondoka lini, amani unaondoka na Bwana unawaachia ujumbe gani? Briefly.
Naondoka Jumanne hapa, Jumatano napanda ndege kwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam naondoka tarehe 3 au tarehe 2 ni saa 10 za usiku. Ndio maana nasema kuwa tarehe 3 au mwingine atatafsiri ni tarehe 2. Na siku hiyo hiyo nitafika kwangu Berlin,
Berlin, Jerumani.
Ujerumani.
Je, Mzee David, ngoja kidogo, sio na haraka. Kile ulichokifuata kwa ajili ya uponyaji umekipata? Waeleze wengine.
Nilikuja hapa kwa sababu nilikuwa na matatizo ya kisukari na kulikuwa na vitu kwenye koo havimezeki wala vitoki nje kama konokono umesema, lakini vimepotea tu vyenyewe na sasa niko okay.
Kama konokono.
Kwa hiyo mtu unapokuwa na tatizo kama hilo, fika Kanani. Utaponywa. Haya, asanteni.
Haleluya. Makofi na vigelegele. Baba, asante. Mbariki mtumishi anaporudi huko Amerika, amini German, mtangulie, akawe ushuhuda, akawe chachu kidogo, ichachue donge zima. Mkono wako ulio dali ukawafanya kwa ushuhuda wake kuwavuta wengi wasioamini maombi, wakayamini kupitia kwa baba huyu. Kila makorokoro na mateso na magonjwa yahame, na mfunika kwa damu ya Yesu, umlinde na umtunze, akawe chachu na mlango wa kufanya Ujerumani ifikiwe kweli. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.